Pata traffic ticket Marekani, unakuwaga kwa barabara alafu unaona Christmas lights behind you. So kama uko mpya Marekani, kuna mtu alikuwa amesimamishwa na polisi, alikuwa mpya huku Marekani, so alikuwa anaenda kazini, so yeye alikuwa amespeed kwa highway, alafu sasa si alikuwa amechelewa kazini, akaona Christmas lights juu mtu unaonaga polisi wanakuwaga na gari mimi nazitaga Christmas light, yani kwa sababu inawasha lights zinakaa Christmas, mnazijua hizo blue, red, green, hizo color zote. So yeye amekimbia, amechelewa na kazi, akaona Christmas lights, so ye akadhani ai, huku mpaka nasindikizwa ni napelekwa kazini na polisi. So yeye aliendelea kuendelea kwa alikuwa Mkenya mpya, hakuwa anajua what is going on. So yeye akaendelea kudrive kudrive. So na unajua sasa wakianza kuashia Christmas lights ukose ku pull over, so wanaitaga backup kwa sababu wajui ni nini inaendelea. So yeye akaona hii, akashindwa, Christmas wote wamezidi, wametoka from 1 to 3 wanamsindikiza kazini. So but yeye alifanya nini? Finally mali alisimamisha akasimamisha, then obviously sasa si polisi wanaenda kumuuliza, wanataka kujua ni kwa nini alikuwa anakimbia, so si aliyowa explainia hivyo. So stories kama hizo ziko mingi. Wa Kenya unakuja huku unaanza kudrive aujui, ukisimamishwa na polisi mara ya kwanza ujui ni nini kunaendelea, kwa unaona Christmas light, so unaweza dhani unasindikizwa kwenda kazini ama Christmas imefika. So to topic ilikuwa mambo na ticket. So nitaongea siku ingine ukisimamishwa vile unafaa kufanya na polisi. Kuna mtu alikuwa ameuliza hiyo swali, so tutaongea siku ingine. So nita fast forward, umepewa ticket, so probably utapewa ticket kwa sababu kama ulisikiza hiyo video nikiongea kuhusu kulearn skills za kudrive gari na theory test, utakuwa umeonyeshwa hizo road signs na venye unafaa kuzifollow. So polisi hiyo test niliwaambia venye polisi atakuwa na kuwa sign ama anatoa toa marks kulingana na venye una respond to rules za barabara. So kile unaweza pewa ticket, unaweza kuwa speed limit ni 35 alafu wewe unaenda 50 ama unaenda 40. Kuna kwingine city zingine, hiyo pia tutaongea. City zingine ni kama zimesetiwa up, speed limit iko solo na polisi huko wako yani yeah, wako racist. So but hiyo pia ni topic ingine, but apart from racist wako so petty, ni kama high school. So kakitu kadogo hivi wako ready kukusimamisha, wanataka kama wewe uishi hiyo city, probability kama wewe ni mpya umepita huko utapewa ticket. Ni many factors ina play into that. Many factors inaweza kuwa city population yao maybe imejaa wazungu, so we kama mtu mweusi wanataka kujua nini unafanya neighborhood. So many factors zingine zinaweza kuwa hiyo city yani hakuna businesses around, so the only way city inaweza pata pesa ni kufrustrate watu wanapita huko, ndio wapatie ticket waweze kulipa hizo, wakilipa hizo ticket so city inapata pesa ya kufund kama fire department na police department. Hizo ni vitu mingi tunaweza broad topic. So unaweza pewa ticket juu ya kuspeed more than the speed limit. Unaweza pewa ticket ku make U-turn mahali ya kufai. Unaweza kuwa umepita stop sign ama hujasimama kwa stop sign. Unaweza kuwa hujarenew driver's license yako, hujarenew tags za gari za kuweka huko nyuma, license plates. Unaweza kuwa yani unakata watu kwa highway. Kuna state zingine wakikuona ukiongea na simu utapewa ticket. So unaweza pewa ticket kupark mahali watu wako disabled wanafaa kupark na wewe uko disabled. Unaweza pewa ticket ku overtake on the wrong way, ku cross double lines. Unaweza pewa ticket juu hujabeba insurance. Unaweza pewa ticket juu lights zako za gari saa zingine haziwork. So many reasons. Ni kama high school, unaweza pewa ticket kwa sababu ya kucheza loud music ukidrive na gari, but Hizo vitu zote tuta go through into the very very broad nini. So kama unasikiza hapa, hizi vitu nitazipost for free usikize. So sasa ujue, so sasa hiyo stage uko, ujue ukitoka Kenya there is a high possibility unaweza pewa ticket. Ni kila mtu hupewa ticket? No, unaweza ishi miaka mingi bila kupewa ticket. So unaweza kuwa una follow rules za barabara, hata unaweza kuwa kuna wengine hawazifollow na bado wapei ticket. So inalingana ukisimamishwa na polisi ama ukicollide nao ama chances za kucollide nao, there is so many. Anyway, in kusummarize ni ati as long as uko kwa barabara there is a possibility unaweza pata ticket. So na sasa fast forward, ticket ukipata, there are so many ways. Unaweza ona lawyer, anaweza kukurepresent kwa koti. Ticket zingine ni non-moving violation, hizo ni topics zingine deep. So unaweza ona lawyer ukipata ticket, kwa sababu una polisi akisha kusimamisha afterwards nini nini, hapo tunaweza dive into that later. Akikusimamisha afterwards atakuandikia ticket, na sasa itakuwa imeandikwa court date na ile violation uko nayo. So unaweza enda kwa court date, ndio uende kujibu mashtaka. Unaweza enda ujibu guilty ama not guilty, but everything una plead itakuwa na repercussions. So wengine unaweza lipa before court date, so hutahave kwenda court. Ingine unaweza enda ku contest. Unaweza kwa maybe ulisimamishwa uko na hauna, uko na insurance na hujabeba, so ama uko ume print copy na polisi amekusimamisha hujaweza kumuonyesha insurance, so unaweza enda court uonyeshe judge na anaweza dismiss. So many things zinaweza dismissiwa, zingine uta have kupay court fees. Court fees huwezi escape hata kesi ikidismissiwa. But yes, kuna instances inawezekana. So ni ticket tumediscuss. So kama una maswali uliza, uliza, mimi nitakujibu maswali zote, hata kama ni za ujinga nitakujibu. But hii topic najua nimeenda all over the place, but tutakuwa specific, alafu tutaongea kuhusu hivi. Mara nyingine ni Mshamba Marekani, watu wangu.